Tunazungumzia kuhusu moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumzia kuhusu moyo wa mwanadamu, ama kiini chetu cha ujumbe wa leo ni kuhusu moyo. Jana wape sifa. Na mara nyingi sana tumekuwa na maswali mengi kuhusu tabia za mwanadamu. Mwanadamu amekuwa akibadilika kila wakati, tabia zake, matendo yake, njia zake zinabadilika kila wakati. Lakini je, moyo ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nimeweza kueleza kuhusu moyo. Moyo ni mahali anapokaa Roho Mtakatifu ndani ya miili yetu. Ndiposa maandiko yanasema ya kwamba na miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hukaa kwenye moyo. Jana Bwana sifa. Jana Bwana sifa. Na kuna moyo ambao ni nyama na kuna moyo ambao ni roho haionekani. Jana Bwana sifa. Tunazungumzia kuhusu moyo wa roho ambayo haionekani, kwa sababu mnyama akipasuliwa moyo utaonekana, na kila kiumbe kina moyo, lakini tunazungumzia kuhusu moyo ambao ni roho. Jina la Bwana sifa. Pili, moyo ni mahali tunapoweka akiba za siri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye moyo ndipo mahali hutoka sadaka. Sadaka inatoka katika moyo, ikiwa ni nzuri ama nikiwa mbaya, inatoka katika moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Pia moyo ndio unabeba gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Moyo unamfuata Yesu Kristo katika moyo wako. Unamfuata Yesu Kristo katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika huu moyo unabeba gharama ya kumfuata Kristo. Kwa nini wakati mwingi sana inafika mahali mwanadamu anarudi nyuma ama anaangalia nyuma? Ni kwamba ule moyo unafika mahali ambapo mwanadamu anajibeba yeye mwenyewe. Na usikubali kabisa kujibeba wewe mwenyewe. Wacha Mungu akubebe katika ule moyo ili akuongoze na akutangulie katika mambo yote kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Ndiposa Yesu akasema, na anayetaka kunifuata mimi ajikane nafsi yake, abebe msalaba wake, anifuate kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hata anapozungumza kuhusu msalaba, sio mti ambao tunaona, lakini msalaba ni yale mateso ambayo utayapitia kwa sababu ya ile neno la imani katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Nne, moyo ndio humuongoza mtu katika kunena na katika kutenda. Jina la Bwana sifa. Moyo utakushuhudia wewe utende jambo jema ama jambo lisilopendeza Mungu, ama kutamka neno lililo jema ama neno lisilo jema. Na tunaambia kwamba moyo ndio huweka akiba ya mtu. Jina la Bwana sifa. Wakati unapotamka, wakati unaotenda, ndio yale mambo yamejaa katika moyoni mwako. Jina la Bwana sifa. Tupige Yesu makofi. Na hapa nitaenda pia kuzungumzia kuhusu akiba njema na ile akiba mbaya. Akiba njema ambayo unaiweka katika moyo wako ndiyo akiba itakayokuokoa wewe katika siku za maisha yako. Akiba njema ndiyo hii: kusamehe au moyo wa kusamehe. Uwe na moyo wa kusamehe, hiyo ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Pili, kusaidia watu ni moyo, hiyo ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi hurumia mtu ama kusaidia mtu kama hauna huo moyo wa kusaidia. Kutoa ni moyo, moyo wa kutoa. Kutoa pia Utoaji unategemea moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoaji unategemea moyo. Maana katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anaweza kuwa ako na kila kitu, lakini katika hali ya kutoa ikawa ule moyo haumo ama hana ule moyo wa kutoa. Ndipo unapata kwamba mtu maisha yake ni ya chini sana, lakini anaweza kutoa sana kwa ajili ya kusaidia mtu mwingine. Lakini ikawa kuna mwingine ako na uwezo kweli, lakini hana moyo wa kuwasaidia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutakapoenda katika neno tutajifunza kupitia kwa neno lake. Utiifu ama moyo wa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moyo wa kutii, kutii ni akiba. Moyo wa kunyenyekea, kunyenyekea ni akiba. Upendo ni moyo na upendo ni akiba. Huruma ni moyo na huruma pia ni akiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Moyo ndio mtu, ndio mtu kamili. Mtu ni moyo. Utamjua mtu kupitia kwa moyo wake, na moyo utadhihirishwa na kutenda kwake ama kunena kwake mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajua kwamba mtu huyu ni mtu mwema ama mtu huyu ni mtu mwovu kupitia kwa moyo wake na matendo yake, kwa sababu matendo yatadhihirisha moyo wa mtu ulivyo. Mungu anaangalia moyo wala haangalii sura ya nje. Inaweza kuwa mtu ni mzuri sana, umbo lake, muonekano wake, lakini ndani yake hakuna moyo wa kutenda yale matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa wakati Mungu alipomtuma Samueli aende katika nyumba ya Yese, alipofika pale alipata kwamba kuna vijana wakubwa wakubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini wakati walipokuwa wakija pale mbele, aliwaangalia, akawaangalia, akaona ni wakubwa sana, warefu na wakubwa sana. Lakini Mungu akamwambia, usiangalie kimo cha mtu, urefu wa mtu ama ukubwa wa mtu, maana mimi ninauangalia moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anaangalia ule moyo, moyo wa mtu. Huyu mtu alikuwa kule nyikani, lakini aliangalia moyo. Huyu alikuwa na ujasiri, alikuwa tayari kupoteza maisha yake ili kutetea kondoo, kutetea mifugo, maana alikuwa mchungaji kule. Kwa hivyo moyo wako ndio Mungu anauangalia. Haangalii uzuri wa mtu, haangalii sura ya mtu, haangalii uwezo wa mtu, anaangalia moyo wa mtu. Jina la Bwana sifa. Tupige Yesu makofi. Upande wa ile akiba mbaya, akiba mbaya ya moyo, moyo wa hasira, moyo wa wivu, moyo wa chuki, moyo wa kiburi, moyo wa majivuno na moyo wa udanganyifu. Mungu hapendezewi na mtu aliye mdanganyifu. Mungu anapendezwa na mtu aliye mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu aliye mnyenyekevu, mtu aliye tayari kutii kile ambacho Mungu anamwambia ama Mungu anamfundisha. Jina la Bwana sifa. Tupige Yesu makofi. Kwa hivyo siku ya leo na mchana wa leo, nataka kila mtu akaweze kusikia ama kusikiza vile Mungu anavyozungumza kuhusu moyo. Na tutaenda pale Mungu anazungumza hivi ya kwamba katika maisha yako yote kuna kitu cha maana sana kwa maisha yako unachopaswa kukidhamini kuliko kila kitu. Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna vitu vingi sana katika hii dunia, vitu vyenye kuvutia, vitu vyenye kupendeza, vitu ambavyo vina thamani, lakini Mungu aliye juu mbinguni anazungumzia kuhusu kuulinda moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Lakini hapa tutaenda Zungumzia pia kuhusu udanganyifu wa huo moyo. Moyo una udanganyifu mwingi sana. Wacha tukasome katika kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia 17 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 10. Na hapo tutaenda kusikia Mungu anasema nini kuhusu moyo. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 9 hadi wa 10. Kama umepata sema amen. Nitasoma kwa jina la Bwana. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anayejua moyo wa mtu ni Mungu. Ndiposa anasema anauchunguza moyo. Anauchunguza moyo, na baada ya kuchunguza moyo ataweza kumlipa kila mtu kiasi cha njia zake kupitia kwa moyo wake na matunda yake ama matendo yake yanayotokana kwenye moyo wake. Jina la Bwana pewe sifa. Jina la Bwana pewe sifa. Kwa hivyo hapa anasema kwamba moyo ni mdanganyifu. Kwa hivyo unaweza ukashauri moyo wako ili moyo wako ukaweze kufanya kile ambacho Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pewe sifa. Unaushauri moyo wako. Moyo wako unaweza kushauri na ukasema kwamba sitafanya hili bali nitafanya hili. Unaweza ukasimama wewe na ukaushauri moyo wako na moyo wako ukakusikia na ukafanya kile Mungu anachotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Daudi anasema, e nafsi yangu umwabudu Bwana. Anaambia nafsi yake, moyo wake umwabudu Bwana. Jina la Bwana sifa. Jina la Bwana sifa. Kwa sababu wewe ni roho na unaweza kushauri roho iliyo ndani yako ufanye vile ambavyo Mungu anataka. Ndiposa kuna wakati ambapo mitume wa Bwana walitangaza kwamba kila mmoja auze shamba lake, chochote alicho nacho alete katika madhabahu ya Mungu ili kila mtu aweze kupata mahitaji yake. Kunaye mtu hapa ana upungufu wa chakula, kunaye mtu hapa ana upungufu wa mavazi nyumbani, kuna mtu hapa ana upungufu wa hali fulani ama jambo fulani. Basi kila mmoja alete chochote alicho nacho kiwekwe hapa na agawiwe kila mmoja kadri ya mahitaji yake. Na kila mmoja akaenda nyumbani kuuza kile alichokuwa nacho. Lakini mmoja aliyeitwa Anania, Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Shetani akaujaza moyo wake uongo, na kule nyumbani wakapatana wakauza kile kiwanja, na baada ya kuuza sasa, kila mmoja wakagawanya mafungu. Fungu moja ni la Bwana, fungu moja la bibi, na fungu moja ni la akiba yao, na wakashikana kwenda kwa Mungu. Hivyo moyo yao ikawa na mioyo ya udanganyifu. Walikuwa na uwezo wa kumkataa shetani kusema tunachukua kila kitu tulichokiuza tunapeleka kwa Mungu, lakini mioyo yao wakampa nafasi shetani ili awaongoze kwa njia isiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana sifa. Tupige Yesu makofi. Kwa sababu katika hii dunia wewe umepewa mamlaka, umepewa uwezo, umepewa nguvu ya kumshinda shetani. Kwa hivyo una haki ya kusimama na kusema nitafanya kile Mungu amenifundisha. Jina la Bwana sifa. Kutoka katika ndani ya moyo wako, kutoka katika kilindi cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunamwamini Mungu kutoka ndani ya mioyo yetu, hatumwamini kutoka kwa akili zetu, lakini tunamwamini kutoka ndani ya roho zetu. Na tukishamwamini katika roho zetu au mioyo yetu, tufanye matendo ya imani yanayoonyesha vile tunavyomwamini Mungu katika roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana pewe sifa. Kwa hivyo hapa anatuambia kwamba moyo tayari ni mdanganyifu, lakini usidanganywe. Kwa nini mara nyingi sana mwanadamu anakuwa mdanganyifu? Wakati mwingine anaweza kuwa hana kitu kabisa, lakini akasema nikipata hicho kitu nitakachopata, kama ni fedha nitapata, nitafanya kitu fulani. Lakini baada ya kupata ile fedha Mbona moyo unageuka, hafanyi kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya? Huo ndio udanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kusoma katika Biblia ya kwamba katika Biblia Mungu aliweza kuona mioyo ya watu. Hata inafika mahali Yesu Kristo anamwambia yule kijana wakati anadai kwamba akaweze kufundishwa ama njia atakayoweza kuona ufalme wa Mungu. Naye Yesu anamwambia, je, unazijua amri? Anasema amri zote nazijua. Naye Yesu anamwambia, lakini kuna kitu kimoja umepungukiwa nacho, kitu hiki: nenda ukauze vitu vyako vyote ulivyo navyo ukawape maskini, alafu tena unifuate. Je, kilichotokea pale ni gani? Huyu mtu alishika njia yake na akaenda zake. Hakutaka kuongea na Yesu tena, kwa sababu kuna mahali paliguswa. Kuna mahali paliguswa, na kila mtu hapa kuna mahali moyo wake upo, na ukiguswa hapo mahali ndipo utamjua mtu vile alivyo. Sasa uguse mahali pengine popote, lakini usiguse huko. Ukigusa huko mtakosana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tupige Yesu makofi. Jina la Bwana lipewe sifa. Ukiona mtu anatoa machozi, jua moyo umeguswa. Ukiona mtu ameguswa mahali mpaka anatubu, jua moyo umeguswa. Pamoja na hayo yote, tumesema kwamba akiba ya mtu ilipo ndipo mahali moyo wa mtu ulipo, na hapo mahali usiguse. Sasa je, akiba yako umeiweka wapi? Akiba ya roho yako umeiweka wapi? Akiba ya moyo wako umeiweka wapi? Jina la Bwana sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa anasema ya kwamba kuna kulipwa kwa sababu ya moyo wako na matendo yako. Kuna kulipwa. Anasema atavijaribu, ataujaribu moyo, atauchunguza moyo, na baada ya kujaribu atampa kila mtu kiasi cha njia zake kupitia kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana. Maana uzima haumo katika vitu tulivyo navyo, lakini uzima umo katika kumwamini Mungu na mwanao Yesu Kristo katika mioyo yetu na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpigie Yesu makofi. Luka Mtakatifu 12 mstari wa 13 hadi wa 21. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hapa tunafundishwa kwamba kuna ndugu wawili ambao walikuwa wanapigania mali zao au haki. Mmoja alimfuata Yesu akamwambia, nataka Utugawie ama utupatie ile njia ya kuweza kila mtu kupata haki yake. Naye Yesu akamwambia, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi wenu? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu ilikuwa ni tamaa alikuwa nayo, ni tamaa alikuwa nayo, hakutaka share na ndugu yake, alikuwa ni tamaa. Na baada ya hapo basi akampatia mfano ambao ilikuwa ni kwamba ajifunze ya kwamba inampasa mwanadamu kuwa mtu wa aina gani. Sasa hapa anasema hivi, mtu mmoja tajiri alilima shamba lake na shamba lake likawa limezaa sana. Baada ya kuzaa hili shamba, akashauri nafsi yake, sasa nifanyeje? Kwa hivyo hakumkumbuka Mungu aliyembariki na yale mazao katika ile shamba. Hakukumbuka Mungu aliyempa nguvu ya kumsaidia kulima lile shamba hadi kupata yale mazao. Lakini akili yake iliyomjia au moyo wake, akasema moyoni mwake ya kwamba nitazivunja ghala, ama atavunja ile ghala ya kwanza, maana ilikuwa ndogo, ili ajenge kubwa zaidi. Tena aiambie nafsi yake sasa, nafsi yangu sasa kaa ukule, unywe na ufurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa kama kila kitu kiko, chakula kiko, fedha ziko, kila kitu unachotaka kiko. Sasa ikawa mtu huyu amesahau kwamba ingempasa mtu huyu kumkumbuka Mungu kwanza katika mavuno yake, katika mapato yake. Maandiko yanasema baada ya kutayarisha lile ghala na kuweka chakula chake tele kwa lile ghala na kuambia nafsi yangu, sasa umejiwekea chakula cha kutosha, sasa kaa ufurahi, ule ukunywe na upumzike. Usiku huo huo wakatuma malaika kuja kuichukua roho yake. Akamwambia, mpumbavu wewe, sasa wanaitaka roho yako usiku huo huo. Anasema, je, chakula hiki alichojiwekea kitakuwa cha nani? Basi anasema ya kwamba ni vizuri ya kwamba mtu ajitajirishe kwa Mungu. Na utajitajirisha kwa Mungu namna gani? Ni kwamba chochote unachofanya mwekee Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mpe nafasi ya kwanza Mungu katika maisha yako. Chochote unachofanya mpe Mungu nafasi ya kwanza, naye Mungu atakubarikia. Mtu huyu labda angefurahikia sana mazao yake, angeishi siku nyingi, lakini sasa kwa sababu yeye aliweka moyo wake kwa vile vyakula, akaweka maisha yake kwa vile vyakula, basi vyakula havikumpa maisha. Jina la Bwana sifa. Jina la Bwana sifa. Na Yesu anasema kwamba uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Hatuishi kwa sababu ya vitu tuko navyo, hatuishi kwa sababu ya utajiri tuko nao, hatuishi kwa sababu ya mali tuko nazo, hatuishi kwa sababu ya baraka tuko nazo, lakini tunaishi kwa sababu ya Mungu. Tumpigie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika hii dunia ingekuwa mali zinaweza kumwongezea mtu maisha, watu wengi wangekuwa wanaishi hata sasa, watu wakubwa wangekuwa wanaishi mpaka sasa, maana pesa zimefurika kwenye makaunti zao, kwenye banki zimejaa pesa, lakini watu hawa hawata enjoy zile pesa, wataziacha kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo kile Mungu anataka kwa maisha yetu ni kwamba ulinde moyo wako zaidi ya chochote kile unalinda kwa maisha yako. Dhamini moyo wako zaidi, na moyo wako utaulinda kwa kufanya yale Mungu anayotuagiza kuyafanya katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidanganywe na mtu, wala usijidanganye ya kwamba kuna mahali unaweza ukapata uzima, kuna mahali unaweza kupata usalama, kuna mahali unaweza kupata furaha. Hakuna mahali isipokuwa mahali unaweza kupata furaha ni kwa Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpige tena Yesu makofi. Tumpige Yesu makofi. Katika maisha yetu Tunapoishi hapa duniani tunakutana na watu aina mbalimbali, watu wenye maisha tofauti tofauti. Kuna wengine wanaishi maisha ambayo hata ukiwaona hivi utasikia moyo wako tu unakuzungumzia kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa tukazungumza hivi ya kwamba akiba ya mtu iko katika kuwasamehe wale ambao walimkosea. Unaposamehe, Mungu wa mbinguni anakusamehe na anakufungulia mlango wa maisha mazuri. Unapomsaidia mtu, usimsaidie alafu ukajitangaze, kwa sababu unaposaidia mtu ni sawa na mtu anayemkopesha Mungu, anayeweka akiba kwa Mungu. Maana kuna wakati ambapo utakuja utakuwa kwenye kilio, utakuja utakuwa kwenye vita, Mungu atakupigania kupitia kwa matendo yako. Maana anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Anasema atabariki kazi za mikono. Fanya kazi yako kwa mikono yako, ukule jasho lako. Tosheka na kile ambacho Mungu amekubarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiona mwingine amebarikiwa, furahi pamoja na yeye na kumwombea Mungu ambariki zaidi, maana hata wewe pia utabarikiwa. Usimchukie mtu ambaye amebarikiwa. Jina la Bwana sifa. Usimpige vita mtu ambaye amebarikiwa. Wakati unampiga vita, basi vita vitageuka na ni wewe mwenyewe utapata shida. Bwana Yesu asifiwe sana.